Biblia inatufundisha namna gani kushirikiana na Roho Mtakatifu ili tuweze kupata kupambanua mambo mbalimbali. Tunakwenda kuingia kwenye maandiko kutoka kwenye kitabu cha Ezekieli mlango wa pili. Ezekieli mlango wa pili mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Na mimi nakwenda kusoma Ezekieli 2 1 kuendelea. Anasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe.
Okay.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi. Wana wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndio nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekwako miongoni mwao. Amen.
Amina.
Sasa msikilizaji, tunakwenda kuangalia maneno hayo kidogo yanayohusiana na mambo haya ya kinabii. Unamwona nabii Ezekiel sasa, Mungu anamtuma kupeleka unabii kwa wana wa Israeli. Na Mungu anazungumza kwa uzito akionyesha kwamba kabisa kwamba Waisraeli yani Mungu amesema nao kwa njia nyingi au kwa manabii mbalimbali, lakini ni nyumba yenye kuasi, waliozoea maisha ya uasi ambao hawataki kusikia. Na baadaye Mungu akamwambia Ezekieli, wewe nenda na kutuma kwao, maana watu hawa wana mioyo migumu, watu hawa hawataki kusikia, watu hawa ni watoto na waasi na baba zao ni waasi. Lakini basi kwa vyovyote vile nenda kawaeleze kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia. Naona sasa. Lakini wajue kwamba pia wamepata unabii, neno la kinabii limewafikia. Sasa mpendwa msikilizaji, hebu sikiliza Mungu anapozungumza vile. Kana kwamba sasa unaona mzigo wote kabisa anapewa nani? Mtu anayeitwa Ezekiel. Sasa katika siku zetu za mwisho Mungu amebadilisha huo mfumo sasa, kwamba kwa sasa anapenda kuzungumza na kila mmoja ili kuondoa dhana ya kulaumiana kama sio nabii bwana. Kwanza nabii mwenyewe alikuwa mkali sana, unaona? Au nabii mwenyewe alikuwa anatoa maneno kwa haraka, sijamsikia vizuri. Mungu anataka atumie masikio yako.
Kwanza nabii mwenyewe ana hekima, anasema mbele ya watu.
Anadhalilisha watu. Maana kuna wakati nabii kama mfano tuchukue Yohana Mbatizaji aliposema, alikuwa anasema enyi wana wa majoka. Unaona sasa?
Okay, okay. Kauli ngumu kiufupi.
Hii sasa ukiangalia vizuri, yani anawaita watu wana wa majoka. Alafu anaambia shoka limekwisha kuwekwa kwenye nini?
Mchungaji, mimi nina swali kwako.
Karibu.
Hivi ni kwa nini manabii wengi wanakuwa wakali? Manabii wengi kila alipopita nabii unakuta
Ni roho ya Mungu iliyo juu yao ndio inayofanya kazi ya kuwaendesha. Wakitoka nje ya eneo la kinabii wanakuwa watu wa kawaida.
Okay.
Hujaona Bwana Elia alivyotimua mbio baada ya Yezebeli kumwambia kwamba kesho majira kama haya kwa yale uliyofanya naye roho yako itakuwa kama miongoni mwa mmojawapo wale ambao umewafanyia wale manabii wa Baali. Kwa hiyo sasa bwana Elia kusikia vile alitoa mbio kwa kweli akakimbia. Lakini ni yule yule aliyeshusha moto, ndio yule yule aliyefanya maajabu mengi. Lakini saa hizo hakuwa kwenye uwepo wa kinabii.
Okay.
Roho wa Bwana hakuwa akitenda kazi, maana angetamka neno kwa ajili ya Yezebeli na Yezebeli angepotelea mbali.
Okay.
Na Mungu pia alitaka kutuonesha ubinadamu jinsi Elia, msimkadhani ni malaika fulani katokea sayari nyingine kafika dunia hii, kana kwamba na yeye anafanya vile vile tofauti, kumbe ni mwanadamu kama sisi.
Hapana.
Sasa nirudi kwenye maandiko yale. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, popote ulipo sasa, hapo ulipo ukiangalia kitabu cha 8 cha nirudi kwenye maandiko ya Hosea sasa 2:28, anasema itakuwa baada ya hayo, au kwenye Mathayo akasema itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wana wenu, juu ya wote wenye mwili. Kisa kwa nini amwage roho yake? Ili wapate kupokea taarifa za kinabii, taarifa kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Kwa nini? Sasa ni safari ya kwenda mbinguni Bwana, na hukumu inayokuja kule ni ya milele. Heri wakati ule, maana watu walikuwa wanahukumiwa wanapelekwa utumwani, wengine wanachinjwa na upanga, sijui kitu gani. Lakini sasa hivi unaamua umilele wako. Kwa hiyo sasa Mungu analo neno la kinabii kwa ajili yako. Sasa msikilizaji, napenda nikwambie, sijui utakuwa mgumu kama Waisraeli. Sasa Kuwa mgumu mbele ya Mungu, sijui utamsingizia nani sasa. Na ndio maana ndoto unazo wewe, sauti ya kinabii iko juu yako, roho ya Mungu yuko juu yako, na una nafasi ya kujitetea kwa sababu nabii anasema atamwaga roho yake juu ya wote wenye mwili, wawe ni machangu doa, wawe walevi.
Ndio. Mchungaji, unasema kwamba Roho wa Bwana atamiminika kwa watu wote, lakini bado tunaona na manabii bado wanatumika, wanapata maono ya watu, na mimi Mungu bado ananitumia, ninaona taarifa zangu. Imekaaje hapo kwenye masuala ya kiroho?
Hapo sasa kuna kamchecheto kidogo, kwa sababu watu wanataka kurudi kule kule kwa zamani. Hatukatai kwamba manabii hawapo, lakini manabii wanayetakiwa kuwepo si wa kuamua hatima za watu, ni wale wa kutia moyo watu wasonge mbele. Yaani ukiangalia sasa mfumo wa manabii hasa sio wao sasa hivi unashangaa anaweza katabiri vitu vya kutisha kwa kweli, anaweza katabiri vitu vya kushangaza.
Na mengine anatabiriwa na yanatokea kweli.
Yanatokea kwa sababu Roho Mtakatifu au Mungu pia anaruhusu watu wajaribiwe, waende katika hali ambayo wao wenyewe watajua. Lakini kitu cha msingi napenda nikueleza msikilizaji wangu kwamba wewe mwenyewe una sifa za kinabii, unabii ambao hauchujwi, unabii ambao haujafanya nini,
Okay. Okay. Haujachakatwa kutoka mbinguni moja kwa moja.
wewe mwenyewe unapokea moja kwa moja kwenye moyo wa Mungu au kwenye uwepo wa Mungu, unakufikia, unakwambia unakwenda kufa.
Okay. Okay.
Sasa Mungu akikwambia unakwenda kufa, maana ni kwamba hautamlaumu mtu sasa.
Hapana.
Unaambiwa ndoa yako inakwenda kuporomoka. Sasa hizo hutamsingizia mchungaji.
Akili kumkichwa.
Nimalizie pale kwenye yale manabii.
Ndio.
Manabii wa sasa hivi kwa kweli wanahitaji kupambanuliwa. Ni kweli wanatoa unabii na mambo mengi, lakini kwa sababu ya siku za mwisho, Roho Mtakatifu ambaye amemiminwa juu ya wote wenye mwili anapaswa kuwepo, anapaswa kutumika ili kuweza kuwapambanua hawa watu, kwa sababu sio kama zamani ambapo basi manabii wale wa zamani Mungu alikuwa anawahukumu pale pale, wakifanya maajabu Mungu anawahukumu. Lakini kwa sasa hivi sasa tunangoja hukumu, tunangoja siku ile ya mwisho. Kwa hiyo msikilizaji, ninaomba nikwambie neno moja kubwa kwamba sauti ya kinabii iko juu yako.
Okay.
Mungu amesema nawe kwa maono, kwa ndoto na kwa njia mbalimbali, ili sasa uweze kupambanua na kuelewa. Na mshukuru Mungu amefanya hivyo ili tusilaumiane.
Okay.
Baadaye tukasema kama sio mchungaji bwana, mimi ningekuwa mbinguni sasa. Mungu akubariki. Karibu msikilizaji.
Sawa, msikilizaji, kila mtu ana unabii wake. Mungu anakutumia kukupa unabii wako. Hiyo ndoto unayoipata usiku wakati wa kulala, mchana, ni unabii huo. Kwa hiyo ufanyie kazi. Una unabii umeupata, hujui ule unabii ulikuwa unamaanisha kitu gani? Wakati ni sasa wa kutuma ndoto yako kupitia 0753628335. Unashirikisha unabii wako hapo, nami nitausoma na baba ataenda kutolea unabii. Anasema, shalom baba, usiku wa leo nimeota kuna matunda tofauti tofauti kwenye vibakuli. Nipo na bosi wangu ambaye yupo safarini kuja kazini kesho, lakini nikawa naonja yale matunda nilikuwa naonja yale matunda, nilionja vibakuli vyote na yeye alionja. Nini maana ya ndoto hizo?
Sawa sawa, sasa inaonyesha tu mahusiano kati ya wewe na bosi wako, kwa sababu amesema yuko kwenye ofisi pale vitu mbalimbali na alikuwa anakofanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anapoonja na bosi anaonja, nadhani hakuna matatizo pale.
Ndio.
Sehemu kubwa inaonyesha tu mahusiano yao. Kitu cha maana pale, aendelee kuombea ofisi hiyo ili wadumu katika mahusiano. Unajua kuna eneo nyingine mtu akifanya kazi kwa kweli inakuwa kana kwamba ni mtumwa fulani ambaye hastahili hata kugusa chochote. Kuna wakati mwingine bosi mwingine anamfanya mtu asiguse kila anachokula yeye, au wakati mwingine anampa mwenzake viporo, sasa kana kwamba yeye ni wa daraja ya juu na yeye ni wa daraja ya chini.
Asikilizwe.
Kwa hiyo nakushauri kwamba endelea kuombea ofisi yako ili iendelee kuwa na ushirikiano namna hiyo, kusiwe na ubaguzi wa aina yote wala namna fulani ambayo itakufanya ushindwe kufanya kazi kwa utulivu na kwa mafanikio kiasi hicho. Kwa hiyo kama hujaokoka tafadhali okoka, lakini kama umeokoka endelea kumwombea bosi yako aendelee kuwa na moyo wa ukarimu kama jinsi alivyo, na wewe pia uendelee kuwa mwaminifu kwenye ofisi ya bosi wako.
Okay. Okay. Kumbuka usipige simu yako, tuma tu ujumbe, mimi nitasoma na baba atatolea unabii ama ufafanuzi. Namba ni 0753628335. Kipindi hewani ni Sayari. Kipengele cha kwanza kabisa ndani ya Sayari ni umuhimu wa kufahamu ulimwengu wa roho na ndoto za kinabii. Anasema, shalom, nimeota nikimwita mke mwenzangu mchawi. Nilivyomwambia hivyo akachukia sana, akanipeleka njia panda, tukapigana we sana tu, lakini nikamshinda. Lakini tukikutana mwilini anaona aibu, anaficha uso.
Sawa sawa, katika ulimwengu wa kiroho jinsi Mungu alivyokupa upambanuzi wa kumpambanua, na alafu umemuona pia jinsi ambavyo ukikutana naye katika hali ya kawaida anakuwa na utofauti, kuonesha kwamba kile ulichozungumza katika ulimwengu wa kiroho si wewe uliyezungumza, ni Roho Mtakatifu aliyezungumza ndani mwako, au ile roho ya Mungu iliyoko ndani mwako ndio imekupa upambanuzi wa kugundua kwamba huyo mke mwenzako anaye nguvu ya giza inayosababisha kuleta madhara katika maisha ya mtu mwingine yote au maisha yako binafsi. Kwa hiyo nakushauri kwamba kwa sababu Mungu amesema na wewe, basi kuwa makini na mwenzako alafu ili Mungu aweze kukusaidia uwe salama.
Okay.
Mwenzako ni mchawi, sasa usije ukamwambia wewe ni mchawi, isipokuwa shughulika naye. Na kama hujaokoka basi tafadhali okoka, uwe na neema ya Mungu itakayokusaidia wewe uweze kutumika vizuri, maana pale umezungumza naye, lakini usidhani kwamba katika hali ya kawaida utakwenda kumwambia wewe ni mchawi, utakuwa umevunja sheria.
Hapana.